Athumani Mwenyamisi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vituka.
Kuna tukio ambalo linadaiwa limetokea kwenye mtaa huu la mtoto kulawitiwa na watu wasiojulikana na baadaye kukutwa kwenye mazingira magumu kwamba amekutwa ametupwa na yuko mtupu na sambusa zake mkononi. Je, limefika hapa ofisini?
Taarifa hizi zimefika hapa ofisini. Kwanza hiyo siku ya tarehe 3 ya mwezi wa kwanza kwenye mashine majira ya saa 12 jioni kwenda saa 1 nilipigiwa simu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba wananchi wa eneo langu maeneo kwa mzee Masai wamemshuku mtu katika watu ambao ni miongoni mwa watu ambao wanateka watoto au kuwafanyia watoto vitu tofauti. Kwa yule mtu baada ya kumshuku walifanikiwa kumzunguka na hatimaye wakanipigia simu mimi, nikapiga simu polisi kwamba kuna tukio la mtu kushukiwa hawa wanaotekateka watoto. Kwa hiyo nilipowapigia, kwa kuwa wananchi walikuwa wengi na walikuwa na taharuki, tukahakikisha defender inafika kwa wakati kwenye hilo eneo la tukio. Kwa hiyo huyu bwana kweli alikamatwa na akachukuliwa. Lakini baada ya muda tukapata taarifa kwenye eneo la kando kando ya reli kwamba kuna mtoto ameonekana akiwa amechoka sana, hana nguo wala nini. Wananchi wa eneo hilo waliponipigia simu tukaenda kufanya ushirikiano. Ni kweli tukamkuta huyo mtoto amefanyiwa hivyo vitendo kwa maana ya kulawitiwa. Kwa kuwa tulishamkamata yule mtu aliyoshukiwa, akawa bahati nzuri yule mtoto akapatikana na baba yake mzazi na familia yake. Haraka tukamchukua yule mtoto kwa ajili ya kumkimbiza hospitali ya Malawi kwa ajili ya kwenda kupatiwa huduma na kujua kinachoendelea kwa yule mtoto. Lakini baada ya hapo jeshi la polisi liliendelea kufanya uchunguzi kwa kupitia yule aliyekamatwa, tukapata taarifa kwamba amekamatwa na mtu mwingine ambaye inasadikika kuna mmoja ambaye ni Mtanzania na kuna mmoja ambaye sio Mtanzania. Lakini kwa kweli jambo limeshafika kwenye mikono ya jeshi la polisi, tunawaachia jeshi la polisi waendelee na uchunguzi wao. Lakini kama ofisi ya serikali ya mtaa tulipata hizo taarifa na tulitoa ushirikiano kuhakikisha huyo mtu wa kwanza anakamatwa na anakuja kuchukuliwa na polisi, na baadaye ndio tulipokuja kugundua huyo mtoto kwenye mishale ya kwenye saa moja moja kwamba kuna mtoto amefanyiwa hilo tukio. Ni tukio la kusikitisha, la kuhudhunisha. Na niseme tu kwamba hili sio tukio la kwanza. Lilishawahi kutokea tukio jingine mwaka jana kwenye miezi ya mwishoni ya katikati hapo, tulimkuta mtoto kwenye kipoli usiku, naye pia akiwa amefanyiwa hilo tukio kando kando kabisa ya reli, kwa sababu ile reli yetu sisi ina mipaka, kuna upande ni Temeke, upande ni Ilala. Kwa hiyo tulikuta mtoto amefanyiwa hilo tukio, tukawasiliana na jeshi la polisi, wakaja. Mimi mwenyewe na gari yangu nilimchukua huyo mtoto tukamkimbiza hospitali na jeshi la polisi likaja, taratibu nyingine zikafuata. Yule mtoto alilazwa Temeke karibu almost kama wiki mbili hivi. Na hata baada ya tukio hili lililotokea jana, tuliwasiliana na mzazi wa huyo mtoto kumtaka aende polisi Chang'ombe kwa ajili ya kwenda kujua kwenye uchunguzi zaidi kwamba hata waliofanya hilo tukio inahisiwa inawezekana ikawa ndo wale wale wa mwanzo.
Na je, hao vijana ambao wamekamatwa na jeshi la polisi ni vijana ambao wanajulikana kwenye mtaa wako au ni vijana ambao hawafahamiki?
Hapana, ni watu ambao hawatoki kwenye huu mtaa. Hawatoki kwenye mtaa na wala hawafahamiki. Inavyoonekana hawa watu wanaofanya haya matukio huwa wanalenga sehemu ambako kumetulia, kuna utulivu, ambako njia hiyo labda usiku haipitipiti watu wengi, ndio wanafanya haya matukio yao. Jeshi la polisi lina mkono mrefu na bahati nzuri tunafanya kazi kwa ukaribu sana na polisi kata wetu wa kata ya Vituka, tunafanya kazi kwa ukaribu na OCD wetu wa Temeke. Yaani kiujumla kwa jeshi la polisi tunaamini yoyote atakayekuwa anahusika kwenye hilo jambo, vyombo vya sheria vitamchukulia hatua zake.
Kuna mipango gani ya kimikakati kutoka kwenye ofisi yako ya serikali ya mtaa, na wewe ukiwa ndio mkuu wa usalama, kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayafanyiki kwenye mtaa wako?
Kiukweli tunapambana sana. Tunapambana na hata hivi ninavyokuambia tayari nimeshatangaza kwenye mtaa kupitia kamati yangu ya ulinzi na usalama, lakini pia kupitia kamati zangu zote za afya, tunakwenda kuhakikisha vipoli vyovyote vyenye viashiria tunaenda kuviondoa, kwa sababu wapo wenzetu huko kando kando ya reli huwa wanalimalima mboga mboga na nini. Pia tumeona kwamba tuende tukahakikishe hakuna kipoli cha aina yote. Kwa hiyo Jumamosi nitakuwa na timu kubwa ya kamati pamoja na wananchi kwenye hili eneo Kuhakikisha hakuna dalili yoyote ya kipoli, sababu hawa wanaofanya hivi vihalifu wanatafuta angalau kijichaka kidogo ili wapate kufanya huo uhalifu wao.
Serikali ya mtaa ina mpango gani na jamii kwa maana ya kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto wanaishi kwa amani kwenye mitaa yenu?
Tunao ulinzi shirikishi mzuri kwenye mtaa wetu kwa kushirikiana na jeshi la polisi kama nilivyosema mwanzo na polisi kata wetu. Haya matukio kama hivyo unavyoona ni kwamba mtu anawezekana tu akawa amemchukua mtoto kwenye pikipiki, watu hawajamuona na kila kitu. Lakini pia tunajaribu kutoa elimu kwa wananchi. Sasa hivi kila mzazi awe karibu sana na mtoto wake, kwa sababu dunia imebadilika. Kuna vitu vya kishirikina vya kipuzi puzi vingi. Haya matukio mengi ukiangalia kwa akili ya kawaida ya binadamu haingii akilini kwamba mtu mzima aende akambake mtoto wa miaka 6. Ni lazima kutakuwa kuna imani za kipuzi puzi ambazo watu wanazifuata. Kwa hiyo tumeweka mikakati kupitia mtaa, tutatoa elimu kwa wazazi, kila mzazi kumchunga mwanae kwa ukaribu mno. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwenye mikutano kwa kuelimishwa kwa kupitia maafisa ustawi wa jamii kwenye mikutano yetu kwa ajili ya kutoa elimu. Polisi kata wetu wanajitahidi sana kutoa elimu kwamba watu wazazi wawe karibu na watoto wao ili mradi kukomesha hivi vitendo ambavyo bado vinaendelea kwenye jamii ambazo hazijaendelea.
Tangia ukalie kiti, maana kutoka kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mpaka sasa hivi leo tunazungumza, hili ni tukio la kiwango gani kwa upande wako ukiwa ofisini?
Kiukweli ni tukio ambalo mimi limeniumiza kwa sababu tunajaribu kupambana sana. Kwa mfano tumepambana kwa ajili ya sikukuu ya mwaka mpya, tumepambana kwa ajili ya mwaka mpya kuzuia uhalifu na sikukuu zimepita vizuri, halafu unakuja kukuta tu watu kutoka maeneo mengine mbali huko, mtu anakuja kwenye mtaa kuja kufanya jambo kama hilo ambalo anakuja kuharibia sifa ya ulinzi kwenye eneo.
Rai yako ni nini kama mwenyekiti wa serikali za mtaa ya mtaa huu?
Mimi rai yangu kwanza, wazazi wawachunge watoto wao. Inapofika tu mida ya jioni kuanzia saa 12, mzazi uhakikishe mtoto wako yuko wapi. Huwezi kuwa uko ndani unapika unafanya hivi, hujamuona mtoto wako zaidi ya masaa 2, halafu unakosa kuwa na wasiwasi. Watoto hawatakiwi kuwa huru kwa mtindo wa namna hiyo. Umeshanielewa? Ikishafika jioni, rai yangu ninayotoa kwa wananchi, kila mtu awe karibu na mtoto wake. Serikali inafanya ulinzi, lakini hatuwezi kwenda kumlinda mtu mmoja mmoja kwenye kila nyumba. Sisi tunaweka ulinzi kwenye barabara, tunaweka ulinzi kwenye hivi, lakini kila mzazi awe karibu na mtoto wake. Lakini pia tunazo madrasa, tunazo makanisa yanayofanya. Inapofika basi mida ya saa 12, wahakikishe watoto wao wamewarudisha, wawe tayari wamesharudi kwenye majumba yao kuliko kuwaweka mpaka saa 2, saa 3.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.